Ombaomba tumetoa maelekezo rasmi kwa wale waandishi mliokuwepo kwamba wale ombaomba na hasa waliopo baadhi ya barabara wachukuliwe, waondolewe, wapelekwe kwenye nyumba maalum za serikali au zile ambazo sio za serikali. Lakini pia tumebaini na tutakuja kutoa taarifa kwamba yapo baadhi ya maeneo ambayo watu wanatumia wale ombaomba wazima na walemavu kujiingizia vipato wao. Wamekwenda kuchukua baadhi ya lodge zilizoko baadhi ya maeneo pale Riverside na baadhi ya maeneo kadhaa, na muda sio mrefu vyombo vya dola vina investigate kiasi cha kutosha ili kuwakamata wanaohusika. Wanaochukua walemavu, wanawatembeza. Jioni yule mlemavu amepangiwa kwamba kwa siku leta shilingi 150,000, na jioni watu wamepangiwa kwamba kwa siku leta shilingi 100,000, na wanalala kwenye loji kadhaa. Kwa hiyo tutakapohitimisha mambo haya, vyombo vya dola vitafanya kazi yake na vyombo vya kisheria vitachukua wimbi hilo. Kwa hiyo nyinyi mnamuona mtu kama mlemavu unampatia hela pale, lakini kumbe yupo kwenye rada ya yule aliyemleta. Kwa hiyo yupo hapo watu ambao unafanya biashara gani? Mimi nauza vitunguu. Unafanya biashara gani? Mimi sio nafanya biashara gani? Lakini mwingine ukimuuliza hakwambii, lakini ukweli ni kwamba anafanya biashara ya watu walemavu kuwatuma kwenda kuomba, na kile wanachopata anakichukua, afu yeye anawarudishia kama mshahara kidogo. Kwa haya yote kwa kushirikiana sasa na wizara anayoiongoza Mheshimiwa Gwajima, viongozi wa masocial workers ndani ya mkoa wetu, vyombo vya dola. Sasa hivi kuna timu maalum ambayo imeanza kazi kupita huko ili kuhakikisha kwamba haya yote yanakuja kufikia mwisho.